Hakika, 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 hakika mtaona moto.
Rudia, rudia, rudia. Hey, Muhammad hawezi kuwafikisha kwa Mungu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Mwalimu Ndasha, dakika 10 kwako.
Muhammad ana kitabu ambaye umma wake, watu wake wameandikwa, wanapata uzima. Na ninaomba leo mniambie, wafuasi wa Muhammad kuna mahali wameandikwa kwenye kitabu cha uzima? Msomaji, Ufunuo 21 mstari wa 27 inasemaje?
Nipo. 27 inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali
Twende. Aha. Maliza. Ehe. Maliza. Bali
wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
mwana kondoo ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo wale wameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha nani?
Cha mwana kondoo Yesu.
Ambaye ni nani? Sasa mimi niligoja nisikie Muhammad ana kitabu. Hana. Sasa kwa sababu hana, watu wake wamefutwa ama wako ndani. Msomaji, 55:41 Qur'an inasemaje?
Naam.
Soma.
Inasema watajulikana waovu
Inasemaje? Waovu watajulikana ati kwa Kati ya Wakristo na Waislamu nani wana alama?
kwa alama zao, alama zao. Waislamu.
Si wana alama wamewekwa na simiti?
Wanasema sijida.
Wameweka sijida hiyo, kwa nini Mungu amewaweka? Si ni simiti? Si ni simiti inawaweka Kwa hivyo
Kabisa. Washafutwa.
washafutwa. Sasa wanadanganyana hapa ati watafika mbinguni. Waislamu nyinyi mshafutwa. Nyinyi mshafutwa na mpaka mkawekwa alama. Ndio naona katika vichwa vyenu mna alama, maana mshafutwa. Lakini Muhammad anawaambia, nisaidie Qur'ani 102 mstari wa 3. Ndio.
Kisha anasema sivyo hivyo, Karibuni hivi mutajua sio hivyo.
Hey, maliza. Hey, sio Maliza.
Sivyo hivyo.
Twende.
Lao kama mnajua hujuzi wa yakini kuwa sivyo hivyo, msingefanya hivyo.
Ehe. Twende. Maliza. Twende.
Hakika, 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 mtaona moto.
Rudia. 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 Hey, Muhammad hawezi kuwafikisha kwa Mungu. Muhammad anawafikisha kwa moto. Qur'ani 19:71. Muhammad hawezi kufikisha nyinyi kwa Mungu, lakini Biblia inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu kama wewe ni ng'ombe usichukue mkono juu. Kama wewe ni mtu mkono juu, mkono juu namna hii. Mtu, sinaona hawa ni majini. Mtu, nyinyi ni majini. Mtu. Aisha wote ni majini eh? Soma andiko.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kufikia hiyo jehanamu.
Waislamu Ni
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
ulio Kumbe hawa tayari wamehukumiwa, wanaenda wanaenda Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu, sasa watu wako utapeleka wapi?
motoni, motoni.
Na ni Wakristo. 6:37 Mathayo, Yohana. Yesu wale wanamfuata yeye ni Wakristo. Wakristo ni wafuasi wa Yesu. Yesu atiandiko hujui. Soma hiyo ni kwa Biblia, kwani Korani uamini tena? Soma hiyo ehe.
Inasema Wote anipao Baba,
Twende. Yesu anasema wote alionipa Baba watakuja kwangu,
watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu,
yoyote anayeenda kwa Yesu
sitamtupa nje kamwe, kamwe.
sitamtupa nje Kwa hivyo yoyote anaenda kwa Yesu mpaka atafika wapi?
Mbinguni.
14:6 Yohana. Yesu akajibu akawaambiaje?
akawaambia, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, na uzima, haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Ndio, kweli mtu ila Kwa hivyo wote wanafuata Yesu watafika wapi?
Mbinguni.
Watafika wapi?
Paradise.
Wale wanafuata Muhammad wataenda wapi?
Motoni.
12 Qurani. Sasa Muhammad wenyewe amegojea adhabu. Sasa agojea adhabu aje na nyinyi mpate uzima. Unaota ndoto nyinyi. Soma andiko.
Basi wanangoja jingine.
Muhammad mtume wenu anasema wanangoja jingine
Ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika
Wanangojea mfano wa siku za adhabu zilizowafika.
watu waliopita kabila yao.
Ehe.
Sema, sema, basi ngojeeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea adhabu.
Sema, sema, ngojeeni adhabu Muhammadi. Hey, na hao wanangojea na Muhammad yako pamoja wanaongojea.
Nao wanaongojea adhabu.
Si ndio mnaambiwa mkiona Muhammad yako jikoni na ugua, mtie vichwa vyenu maji, mtaugua na yeye. Muelewi? Mnataka tuwaambie na njia gani? Muelewi? Hilo andiko ni la Kiswahili, hamuelewi? Ona hawa, Muhammad anasema anangoja adhabu. Yesu agoji adhabu. Yesu anasema yoyote anayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. 47:19 Qur'an. Muhammad dhambi zake anabeba na gunia, anasema naomba maghfira mara 70 kila siku. Mtu mwenye anaomba msamaha kila siku mara 70 aende mbinguni. Ona hawa, Muhammad mbinguni hafiki. Kwanza sio nabii wa Mungu. Ukisoma Qur'ani 4:79 tutaisoma, changamka haraka.
Inasema, jua ya kuwa hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Twende nini? Ila omba kwa maliza na nani?
Omba magufira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua penu kwenda na kurudi
Maliza mahali pa na ni wapi na mahali penye makwenda kulingana na Qur'ani 19:71. Mungu amesema wanaenda wapi?
motoni, motoni,
Wameenda wapi? Muhammad na dhambi, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake na Mungu anajua mahali pao pakwe wapi?
dhambi, dhambi, kwenda Jehannam.
Qur'ani 4:79.
Ila
Muhammad hajatumwa na Mungu. Kwanza mtuambie nani hawa walimtuma huyu nabii wenu huyu? Nani? Sababu si Mungu. Soma hiyo.
wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe.
Twende. Maliza. Twende. Twende.
Umefanya mambo haya hata yakakufika.
Ehe. Maliza.
Nasi
Nasi. Nasi.
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Na ni kumbe Mungu alikuwa anaangalia.
Anaangalia Muhammad.
Kuna watu walituma nani? Alafu sema atatufikisha kwa Mungu. Mtu alitumwa na watu wengine, Mungu akiangalia. Thubutu.
Asante sana. Ndacha sasa wanasema sauti yako inawatisha kweli kweli, wanajawa na furaha kweli kweli. Naona Islam ndugu yangu hapa nasema ni kweli, mi naona nikibatizwa leo.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.